Mimi nilianzia 2020 katika harakati hizi za uzamiaji, na hivi vifaa kama unavyoviona vipo vya namna mbili, vioo hivi. Hivi vioo tunasema hii ni full face, ni uso mzima. Alafu kama hii hapa, hii tunasema ni short face. Kwa hiyo utofauti baina ya short face na full face, hii uvaaji wake unaingiza kichwa hapa, alafu unapumua baina ya mpua na mdomo. Lakini hii kawaida yake huendi chini, hii unakaa juu kwa kuangalia kwa mfano matumbawe, samaki wa kila rangi na vitu vinginevyo vilivyokuweko baharini. Na hivi tulivyosema kuwa vya short face, hivi unaenda in deep, alafu uvaaji wake unavaa namna hii, unavaa namna hii, alafu unaingiza hii, unafungua, alafu unaenda chini. Ukienda chini, hii pipe ikijaa maji, kwa hiyo unahema kwa sana, unapumua. Kwa kitendo cha kupumua maji yanatoka juu, alafu unakaa kidogo, unavuta hatua nyingine, alafu unaenda chini. Kwa hiyo huu ni utofauti baina ya vioo tunavyoviita short face na vioo tunavyoviita full face, uso mzima. Uso mzima tulisema unapumua baina ya pua na mdomo. Kwa mfano uvaaji wake unavaa namna hii, unavaa namna hii, una hema, kwa hiyo nani zote zinatoka juu. Yeah. Utofauti baina ya uvaaji wa mitungi kwanza tuseme kuna namna mbili za uogeleaji. Kuna ile tunayosema diving ya kukaa muda mrefu chini baina ya kutumia ule mtungi, na hii snorkeling ya kawaida. Na snorkeling ya kawaida huwezi kukaa chini tuseme kuwa pengine kama dakika 3-4 hauwezi kufika hivyo, isipokuwa unaenda unakamata pumzi zako, unafumbata hivi, unavumua, ukikamata hivi alafu unaenda chini. Kwa hiyo ukishaenda chini unatukua hatua yako, ukihisi tu kwamba hivi sasa tayari pumzi zimeniishia, kwa hiyo unakuja juu. Lakini uzamiaji wa kutumia mitungi unaweza ukakaa mpaka lisaa lizima, dakika 45, kutokana na ule upepo uliojazwa kwenye ule mtungi. Ndiyo, huo ndio utofauti baina ya uogeleaji wa kawaida na uogeleaji wa kutumia mitungi. Ukiwa na pressure au ukiwa na maradhi yale ya kuanguka anguka, kwa inakuwa sio kitu kizuri kwa uogeleaji.